Kweli ya kwamba hatufurahi wakati mwenzako anapata shida, bali tunasimama na haki, tunasimama na ile ukweli iko. Kama ni dada yetu hapa amepata shida, shida amepata, tusianze kufurahia shida yake. Tunafaa tujue vile tutafanya nini, tutamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bali si ati mwenzako akipata shida wapiga lili, sasa kweli leo amepatikana, wacha tuone vile atafanya nini, tuone vile atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio upendo. Lakini sisi kama Wakristo tumejaa na hizo roho ya kwamba huyu anapotenda hivi ama anapofanyikiwa hivi, sasa sisi tuko hapo tuna watch. Nasema wacha tuone sasa, wacha tuone vile kutaenda. Si hata kuna majirani wanasemanga wakisikia wewe na mume wako mnavurugana, wanasema aka mama kanajifanyanga sana, aka mzee kanajifanyanga sana, wacha tuone leo vile kutakaa huko. Wanasikia tu tunasema uaneni. Bwana Yesu asifiwe. Mnajifanyanga mnapendana, mnapita hapa kwa barabara mmeshikana shikana hivi. Leo wacha tusikie huko, tuone huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unasahau pia wewe uko na mume, unasahau pia wewe uko na mke. Kesho itakuwa ni wewe, kitaumana huko kwako. Je, wakikuacha waseme wacha tuone vile kutakuwa huko, na maybe bwana yako wewe maybe anavutanga bangi, wa ule avutangi bangi, maybe anaweza kaa hivi aone by the way kitu tunafanya ni mbaya. Huyu wako ni ule ametumia mihadarati, sasa ni wa akili irudi nyuma, si utatolewa shingo? Si tumeona hata wanawake wanaua wanaume pia. Si kwa nyumba utafanyiwa majambo. Yes. Kwa hivyo usifurahie shida ya mwenzako. Maana mwenzako amepewa suspension kazini, unasema wacha kaende akako ndo kashike adabu. Hapana. Je, ingekuwa ni wewe unapigwa hiyo suspension ungesikia aje? Huyo mtu ako na watoto, ako na familia inamtegemea, maana kila mmoja huwezi jua mwenzako anajukumika kivipi. Wakati hiyo jambo ingekufanyikia wewe, ndugu zako angesikia aje? Dada zako, mama yako, familia yako, watoto wako, mke wako, mume wako angesikia aje? Kwa hivyo tusifurahie yale mabaya, bali tusimame na yale ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 inasema hivi: huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Tunaanza na huvumilia yote. Upendo unavumilia nini? Yote. Huyu ni rafiki yangu, huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu, huyu ni ndugu yangu, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, huyu ni mtoto wangu. Namchukua vile yako. Anikosee, asinikosee, bado nimpende. Kuna wazazi tumeona wanachoka watoto wao. Kuna wazee tunaona wanachoka wake zao. Kuna wake tunaona wanachoka wazee wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni jambo ambalo halistahili. Tunafaa tuvumiliane. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa kabisa upendo huvumilia yote. Katika kila hali, katika shida, katika raha. Tufanye nini? Tuvumilie. Ya pili, maandiko imetuambia nini? Huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Bwana Yesu asifiwe. The message of hope. Tumaini yote. Kuwa na hopes about kesho. Usiwe wewe ni mtu ambaye ya kwamba tu jambo limekupata mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, umesha give up. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwenzako unampenda, tumaini, usema sasa huyu nimemsukuma sana. Ai, mahali imefika hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wa kusukuma, fanya nini? Sukuma. Kuna wanaume ni wa kusukumwa. Kuna wanawake ni wa kufanya nini? Wa kusukumwa. Kuna watoto shule ni wa kufanya nini? Kusukumwa. Mpaka ile siku anamaliza form 4, mzazi anafanya, we, amemaliza shule. Hey, Mungu ni mwema. Tunasukuma. Unaona mtoto alisukumwa, alikuwa anapatanga D ama D plus, lakini amesukumwa akimaliza form 4, ako na C yake pale, ako na C plus yake pale, ako na B minus, ako na B yake pale. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Tutakuwa na matumaini kwa familia zetu, kwa ndoa zetu, kwa watoto wetu, ya kwamba tutatumaini na upendo, ya kwamba yote yatakuwa nini? Yote yatakuwa sawa. Mstari wa 9 inaniambia hivi: kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafahamu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika.
Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiria kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo yote ya kitoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inatuambia vipi? Ya kwamba time changes. Bwana Yesu asifiwe. Time do what?
Changes.
Change. Time change. Wakati unabadilika na dunia wakati inasonga, wakati inafanya nini? Inabadilika. Yule mtoto ambaye unaona ni wa miaka 2 saa hii, baada ya miaka 10 atakuwa na miaka ngapi? 12. Baada ya miaka 20 atakuwa mtu mzima, ako na miaka 22. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekuwa mtoto, the more unaendelea kukua, you need to change and go with time. Bwana Yesu asifiwe. Your reasoning as a child inafaa kuenda ikibadilika wakati unaendelea kuwa nini? Kuwa mtu mzima. Matendo yako, wewe usifanye hivi fulani, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Wakati uko pale kwa hiyo stage ya kufunzwa, funzwa uelewe. Ukiambiwa hii kitu ni mbaya, wachana nayo. Lakini usikuwe tu mtu mzima bado unaambiwanga tu fulani, unajua hii ni mbaya. Walikuanza tu kuwa na miaka 2, lakini umefikisha 10, bado tu wewe ni hapo. Mtu mzima tu ako na miaka 20, bado tu tuko wapi? Pale pale. Unajua hii ni mbaya, fulani hii ni si mzuri. You need to change with the time. Akili yako vile unafikiria saa hii, uko mtu mzima, fikiria kama mtu mzima, fikiria mambo ya kujenga, fikiria mambo ya kujiinua. Bwana Yesu asifiwe. That's aspect ina pia hapo katika upendo ya kwamba tunafaa kubadilika, tunafaa tubadilike. Muda ikisonga tunabadilika. Kama ulikuwa wewe ni kijana, sasa umeoa, uko na bibi, jua sasa wewe ni mme wa mtu, jua wewe sasa wewe ni mke wa mtu. Hufai kuishi ile maisha ulikuwa unaishi ukiwa single. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa ubadilike. Jua sasa niko kwa ndoa, I have more responsibility. Bwana Yesu asifiwe. Jua I have to submit to somebody. Bwana Yesu asifiwe. Jua I need to respect somebody. Bwana Yesu asifiwe. Yes, majukumu inaongezeka na maisha yanabadilika, lakini usiwe tu, ndio maana utasikia maripoti mingi. Woi, woi, kuja muone, kuja msaidie hapa. Woi, kunaenda hivi. Ukienda pale unapata mambo tu yale watu wanaambiwa wasifanye. Wamefanya nini? Wamefanya. Na yameleta shida. So we need to change with time. Ule Pastor Frank wenye mlijua 2021 tukianza, si ule mwenye mko na yeye hapa saa hii. Maana angekuwa yule yule, hatungekuwa hata hapa tukiabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hiyo wakati sikukuwa na ile uwezo ambayo niko nayo saa hii, sikuwa na ufahamu yenye niko nayo saa hii. But as time goes, naendelea kugrow, naendelea kujua vitu mingi katika ministry. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe pia you need to be like that. Unafaa kukua una grow, tunakuona, tunakuona, tunakuona. Ulikuwa unafanya hivi, saa hii umebadilika, umesonga. Your mistakes 5 years ago should not be the same mistakes that you are making right now. Unafaa kuenda ukigrow. We grow mentally, physically, spiritually and emotionally. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mdogo unaweza kumdanganya asahau, si ndio? Lakini wewe mtu anaweza kudanganya utasahau kweli? Huwezi sahau, maana ukale kaa wewe bana ulinidanganya, lakini danganya huyo mtoto wangu saa hii na umuite tena, anasahau. Unaona wakati unabadilika, vile tu una grow hivyo na mambo yako ikibadilika, pia jua wewe mwenyewe unafaa ufanye nini? Unafaa kubadilika. Haya, nitaruka pale nimalizie katika mstari wa 12 na 13 ambayo hiyo chapter inaishianga hapo. 13, First Corinthians chapter 13 inakuanga kuanzia 1 mpaka 13. So nitasoma 12 na 13 na tumalizie hapo. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojulishwa sana. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni nini? Upendo. Nitarudia huo mstari wa 13. Inasema basi sasa inadumu haya matatu, imani, tumaini na upendo. Haya matatu, na Na katika hayo lililo kuu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo love wins katika mambo yote. Hata ndio watu waende waishi pamoja, lazima wafanye nini? Wapendane, si ndio? Kwa hivyo love wins. Kwa hivyo katika maisha yako weka upendo juu. Katika familia yako penda ndugu zako, penda dada zako, hata kama wanakukosea, hata kama wakupendi, wengine wamekutenga kwa familia, wamekuwekea jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnasikianga ile story ati wakati wa family gathering, soda ikipita kuna mtu anapewanga stoni. Bwana Yesu asifiwe. Na Crest. Hata kama wanakupeanga stoni na Crest, wewe wafanye nini? Wapende tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, wapende vile wako tu hivyo. Usiache kuwapenda juu wanakupeanga Crest. Wanakuongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Love them vile wako tu. Watu wangapi wamebarikiwa? Nataka nione kwa ishara ya mikono. Mmebarikiwa?
Amen.
Yes. Nataka isikuwe tu ni mahubiri. Nataka hii ikuwe ni neno ambalo litawajenga, litabadilisha maisha yenu. Katika haya maombi nataka tukuwe na upendo. Penda huyu hata kama hujui, penda huyu, penda huyu. Pendaneni vile mimi nawapendanga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawapendanga tu wote tu vile mko. Yes. Hivyo tu, hata mkinidanganya nawafanya nini?
Unatupenda.
Nawapenda. Na nawaonanga mkinidanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna mtu nishaimuita ati tukakosana na yeye alinidanganya. Hapana. Imagine tu pastor ni yule yule tu, Pastor Frank anapenda tu wote. Wanamdanganya tu, anawapenda. Hata mkisema mko vanillas bado tunafanya nini? Tunawapenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe sana.